Mpendwa mtazamaji, naitwa Padri Liston Luko, katibu mtendaji wa idara ya katekesi, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC. Nina taarifa fupi ambayo inatokana na taarifa pia tuliyoitoa tarehe 2 mwezi wa 12 inayohusu matokeo ya vyuo vya katekesi kwa mitihani iliyofanyika mwezi Oktoba 2021. Katika taarifa ile ya tarehe 2 ya mwezi wa 12 2021 tulitoa taarifa pia ya kuwaalika wanafunzi bora waliofanya vizuri mitihani hiyo na kualika pia wakuu wa vyuo. Lakini basi tunaomba tuchukue nafasi hii kutoa taarifa ya mabadiliko ya tarehe. Ya awali tulisema kwamba hafla hiyo ingefanyika tarehe 17 Disemba ya mwaka wa 2021. Lakini basi kutokana na sababu za kichungaji, hafla hiyo sasa badala ya tarehe 17 ya mwezi wa 12 itafanyika hapa hapa Kurasini Center tarehe 16 mwezi wa 12 2021. Hivyo wale wote waalikwa ambao tuliwataja na kuwatangazia wataombwa kufika Kurasini Center, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania tarehe 15 mwezi wa 12 ili tarehe 16 tuweze kufanya hiyo hafla na tarehe 17 ni siku ya kuondoka. Basi nichukue nafasi hii kuwakumbusha hawa wafuatao kuhudhuria hafla hiyo. Shamra Agnes Chonya kutoka KUCOM, Jimbo Kuu Katoliki Mbeya. Asela Alinda Apolinari kutoka Chudikie, Jimbo Katoliki Bukoba. Christopher Mtweve KUCOM, Jimbo Kuu Katoliki Mbeya. Oliver Charles Mwawalo Mwenye Heri Isidori Bakanja, Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam. Rachel Maige Mabula, Mtakatifu Teresa wa Avila, Jimbo Katoliki Bukoba. Felista Quinta Danieli, Mtakatifu Martha Baraki, Jimbo Katoliki Musoma. Selina Chiwinga kutoka KUCOM, Jimbo Kuu Katoliki Mbeya. Flora Mbungu kutoka KUCOM, Jimbo Kuu Katoliki Mbeya. Dionis Baraka kutoka KUCOM, Jimbo Kuu Katoliki Mbeya. Filomena Godwin, Mtakatifu Teresa wa Avila, Jimbo Katoliki Bukoba. Sirudie Kiongole kutoka KUCOM, Jimbo Kuu Katoliki Mbeya. Christina Kayoka kutoka KUCOM, Jimbo Kuu Katoliki Mbeya. Pasco Mikaeli kutoka KUCOM, Jimbo Kuu Katoliki Mbeya. Lea D. Aule kutoka KUCOM, Jimbo Kuu Katoliki Mbeya. Agata Mpepo kutoka KUCOM, Jimbo Kuu Katoliki Mbeya. Anita Tusiime Telesfori kutoka Mtakatifu Teresa wa Avila, Jimbo Katoliki Bukoba. Petro Amiri Kibiki kutoka KUCOM, Jimbo Kuu Katoliki Mbeya. Anson Mbogo kutoka KUCOM, Jimbo Kuu Katoliki Mbeya. Henrietta Kukubanza Henry, Mtakatifu Teresa wa Avila, Jimbo Katoliki Bukoba. Alicia Aliganyira Jireoni kutoka Chudikie, Jimbo Katoliki Bukoba. Bula Kokugonza Diocles kutoka Chudikie, Jimbo Katoliki Bukoba. Happy Mwamlima kutoka KUCOM, Jimbo Kuu Katoliki Mbeya. Suzana Salu Saidi kutoka Mtakatifu Martha Baraki, Jimbo Katoliki Musoma, na Devota Masonda kutoka Mtakatifu Robert Bellarmino, Jimbo Kuu Katoliki Dodoma. Pamoja nao wanaalikwa pia wafuatao ambao ni wakuu wa vituo vyetu vya mafunzo ya katekesi kutoka kwa wanafunzi hao na pia vile vyuo ambavyo vimefanya vizuri. Mkuu wa kituo cha mafunzo ya katekesi KUCOM, Jimbo Kuu Katoliki Mbeya, Mkuu wa kituo cha mafunzo ya katekesi Mtakatifu Teresa wa Avila, Jimbo Katoliki Bukoba. Mkuu wa kituo cha mafunzo ya katekesi Mwenye Heri Isidori Bakanja, Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam. Mkuu wa kituo cha katekesi Mtakatifu Martha Baraki, Jimbo Katoliki Musoma. Mkuu wa kituo cha mafunzo ya katekesi Chudikie, Jimbo Katoliki Bukoba. Mkuu wa kituo cha mafunzo ya katekesi Mtakatifu Robert Bellarmino, Jimbo Kuu Katoliki Dodoma. Mkuu wa kituo cha mafunzo ya katekesi Rauya Moshi. Mkuu wa kituo cha katekesi toka Mtakatifu Yosefu Rangwi, Jimbo Katoliki Tanga. Mkuu wa kituo cha mafunzo ya katekesi toka Mlowo, Jimbo Kuu Katoliki Mbeya.
Katoliki Tanzania TEC.
Mkuu wa kituo cha katekesi Rawi, Jimbo Katoliki Mbulu.
Nina taarifa fupi ambayo taarifa pia tuliyotoa tarehe 2 mwezi wa 12 inayohusu matokeo ya vyuo vya katekesi.
Mkuu wa kituo cha mafunzo ya katekesi Mwanga Bora, Jimbo Katoliki Sumbawanga, na mkuu wa kituo cha mafunzo ya katekesi Makalala Iringa. Hawa pamoja na wanafunzi bora wa mwaka 2021 wanaalikwa basi kufika Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC Kurasini tarehe 15 mwezi wa 12 2021 tayari kwa hafla ya kuwapongeza tarehe 16 mwezi wa 12 2021. Tunaomba radhi basi kwa usumbufu wote ambao utasababishwa na mabadiliko haya ya tarehe. Tunajua wengine walishaanza kujiandaa labda kufika tarehe 16. Naomba kuwasilisha, niwatakie nyote maandalizi mema, na kwa maombezi ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, Mungu atubariki sote. Ni mimi Padri Liston Luko, Katibu Mtendaji Idara ya Katekesi, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, tarehe 8 mwezi wa 12 2021. Asanteni kwa kunisikiliza.